Zari the Boss Lady baada ya kuondoka Tanzania na kurudi South Africa, tayari amefunga safari kuelekea kule Zimbabwe ambako unafahamu kuna msiba mkubwa sana wa tajiri GINIMBI, msiba ambao umeweza kuzungumzwa, unaweza kusema karibia Afrika nzima, na jamaa amepata umaarufu mwingine mkubwa sana kipindi hiki cha kifo chake, kwa sababu kutokana na utajiri wake watu wengi wamekuwa excited sana kutaka kumjua na kumfuatilia zaidi. So hata sisi wenyewe of course tumefanya coverage ya kutosha kabisa kuhusiana na kifo chake, na naweza kusema kwamba jina la GINIMBI sio jina geni tena kwako. Sasa Zari ameweka video hizi kupitia akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa na huyo mwanadada ambaye anaitwa Zodwa. Zodwa huyu ni rafiki wa Zari, wamekuwa washikaji kwa muda kidogo, ni mjasiriamali na amefanikiwa sana, au sio? Lakini pia alishawahi kuwa mke wa GINIMBI ingawa walishaachana kitambo. So unaona kabisa kwamba Zari naye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba huu, kwa sababu GINIMBI kwake alikuwa ni kama ex shemeji ama shemeji kupitia kwa Zodwa ambaye of course kama nilivyokueleza walikwisha achana. Kwa hiyo Zari amefika huko Zimbabwe, pengine tu hata kwenda kutembelea kaburi la GINIMBI kwa sababu hakufanikiwa kufika kwa wakati. Unaelewa, alikuwepo Tanzania kwa baby daddy wake hapa na msiba huu ndio ukawa umetokea. So amekwenda vile vile kumfariji rafiki yake ZOZO, lakini pia kuona hata kaburi tu la huyo shemeji yake GINIMBI. Tazama video hizi alafu ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Oh, you're looking so beautiful. Mari in the house. Look at the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I miss you too. You're looking so damn sexy, it's illegal. Look at the sexy wifey.
Welcome to Zimbabwe, Zari.
Thank you, wifey.
I missed you.
I miss you too. You're looking so damn sexy, it's illegal.